Sasha.
Mama tulia huko, usiende huko kwa yuko.
Mr. Victor, Mr. Victor, Mr. Victor, Mr. Victor, Mr. Victor. Ah, Masasha, Masasha Mungu. Masasha, Mr.
Dokta, naomba tujitahidi.
Victor, naomba kumuona Mr. Victor. Dokta, dokta, vipi mume wangu?
Vipi dokta?
Vipi? Mr. Victor, Mr. Victor, Mr. Victor. Ah, Masasha, Masasha Mungu.
Kuna wengine huko usiende.
Naomba kumuona, naomba kumuona. Dokta, naomba kumuona.
Tulia kwanza. Dokta, tunakuona mgonjwa.
Naomba kumuona.
Shule ya unasema kuna mgonjwa huko ndani, mko mwangalie kwa hiyo hadi ya pili. Sawa.
Sawa.
Ni pumzike kidogo. Sawa.
Sawa sawa.
Nisikie sahi.
Nahisi nafuu kiasi.
Nafuu. Usijali atapona sawa.
Sawa sawa.
Sasa napata tangu ili pumzike kiasi sawa.
Sawa sawa.
Vipi dokta?
Dokta, vipi?
Ngoja kasi.
Vipi dokta, mgonjwa endeleaje?
Tatizo mgonjwa kuna tatizo.
Tatizo gani?
Tatizo gani?
Senyewe kuna kuelewa yaani figo zake zina shida.
Ati figo?
Figo. Sasa dokta, tutamsaidiaje ili arudi hali yake ya kawaida?
Kwa hiyo yafaa mwende mkakae chini mzungumze kwa leo hiyo shida, then mpate mtu aje hapa apige vinao vipimo, alafu tu figo yake tumpeleke.
Na itakuwa siku gani?
Kwa umeme sina shida. Ni nini tu ndio mwende huko mkaongee.
Na kweli dokta, una uhakika tukimbadilishia hiyo figo atakuwa sawa kweli?
Niko na imani sana. Atarudi sawa.
Ah, sawa basi.
Sawa.
Sawa dokta, tumekuelewa.
Sawa dokta.
Sawa sawa. Usikawie.
Ah, sawa sawa. Halo? Mati. Daktari amesema kuwa mgonjwa wetu anataka na figo. Hasa alikuwa naomba uende kule kwa ile familia yao. Mmoja wao, yaani ni lazima mmoja wao kama atakuja hospitali, mmoja wao aje hospitali aje apimwe. Figo yake kama yalingana, iwe itaweza kumsaidia Mr. Victor. Sawa basi. Na uharakishe, utakuwa umesaidia. Sawa. Haya, asante. Haya.
Anango ngingo. Wo wo wo. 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 Anango ngingo.
Habari yako?
Kwa mwenda azimu leo kumeingia kichaa. Alfa kaka. Alfa.
Kuna nini huko?
Njoo jione.
Ah. Ha, mjomba ukuja fanya nini huko? Usahau nini tena? Ah?
Sikizeni, mimi sijaletwa na shari hapa.
Ila
Nileta hapa ni kutaka tu kuwapa ujumbe kwa kaka yenu Mr. Victor anaumwa sana.
ngojea mwanzo. Kaka yetu eti da Tuna kaka kweli yetu Victor sisi.
Sikilizeni. Mr. Victor ni mgonjwa sana. Na madaktari wamefanya uchunguzi wao, wamegundua kuwa figo zake zote mbili zina shida. Na hivi tunavyoongea kuna taka na mtu ambaye atajitolea ampe figo yake moja, ndio arudi katika hali yake ya kawaida.
Sasa uzunguko huko kote huko, yani umeona hapa ndo kuna figo yani zimewekwa. Unkuja kutuambia sisi, si ndio? Sasa sikiliza bro, nikwambie. Huo mlango ulokujia huo, ningeliomba utoke na huo before sijachukua uamuzi mgumu. Na nikiongea na maanisha.
Sikiliza kaka, hapa hatuna huo muda mchafu wa kuchezea. Kwa hiyo kamwambia huyo mwendawazimu mwenzio. Kwa hivyo geuza hivyo vijikwato vyako urudi kule ulikotoka.
So hivi ninavyozungumza uelewi ama au wataka tuonyeshe action sasa?
Amekuja fuata nini huyu? Lucy, Lucy.
Ha, twauza figo siku hizi naona hapa.
Amefuata nini huyu?
Hakuja tafuta figo siko mnalia zimewekwa.
Kwani bucha siku hizi?
Nimeshangaa.
Eh? Acha nani naye aende zake.
Kisha usirudi tena hapa. Dogie.
Vipi Jay?
Poa sana, ni aje?
Poa, zile faili umemalizana nazo zile za jana?
Yep, nimemalizana nazo.
Mhm.
Hebu kacheki kwa ile drawer pale.
Sawa.
I'm not sure niliziweka wapi.
Hey, vipi?
Ah, vipi Shani?
Hali, niko poa.
Smart, vipi umbea?
Niko poa, habari nzuri, habari ya kazi huko?
Asubuhi asubuhi. Poa.
Poa sana.
Je, vipi?
Fresh inakuwaje?
Mhm.
Mwanionaje?
Leo umependeza mbaya.
Umedamshi leo.
Mambo ya Martin hayo.
Aha.
Sasa nisikizeni. Kwa taarifa yenu, kuanzia kesho hapa nitakuwa naja na ndege mama.
Aha. Wacha we.
Ndege. Hata mtaka lift nitakuwa nawapea.
Eh.
Heri.
Watudanganya.
Serious.
Tukiwa na hizi hata wenzako waone.
Ah, lakini si hivyo shoti. Tumetoka mbali, tumetoka mbali. Siwezi waacha. Achana hivyo na mtu kaa Jay. Jay, wewe uko hapo hivyo ufurahishaje mwanamke wako? Nini mbona unajikausha kausha ama wamtaka pia wewe?
Masi,
Una Boss.
in my office right now.
Nice.
Masi, nataka kukupa last warning. Tabia unazozileta katika ofisi hii kama kampuni zimetuchosha, na labda nikwambie kitu kimoja, mimi sishindi kukufuta kazi, ila tu nakuvumilia sababu nafikiria nikikufuta kazi alafu huko nje utatafuta wapi kazi nyingine, lakini wewe unanilazimisha mimi kukufuta kazi.
Sasa nakupa onyo la mwisho. This is the last warning. Disappear. Disappear. Ah, engineer.
Yes. Yes boss.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Then you and me, powerful, a breath away from victory. I matter, you matter, we matter.
Nyi watu mmesikia kuwa Boss Victor vile alipelekwa hospitalini, basi amepatikana na shida ya figo na mmoja wetu hapa ajitokezee kumpea figo.
Ni nani huyo mmoja?
Habari ndio hiyo. Mi sijui sababu mimi hapana, kwetu nategemewa maskini, mi siwezi jitolea figo yangu kupea mtu.
Sasa na kama wewe mfano ingekuwa ni wewe, ungefanya nini?
Ningekuwa ni mimi na familia yangu.
Mimi hata niko radhi nitoe figo yangu.
Haya, mtolee.
Nitamtolea mimi.
Mimi nakuunga mkono.
Asante.
Mimi siwezi toa figo wakati sijatoa hata kopi. Hiyo haiwezekani.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Kumbukeni sisi sote tuko hapa kwa sababu ya Mr. Victor. Na inatupasa kama kampuni tutoe msaada wetu kumsaidia.
Lakini si ana familia yake, si ana mke na mtoto wake.
Hata kama ni mmoja wetu lazima tumsaidie.
Sasa nimewaita hapa kama wafanyikazi wenzangu, tujue tunajadili vipi hili swala la mwenzetu. So sijui kama mna maoni gani wenzangu.
Mimi nina wazo. Ningeonelea tushikamane mpaka hospitali tupimwe, mwenye figo yake itamfaa au itamsaidia.
Safi sana. Mwingine?
Napinga hilo wazo lake.
Kwa nini?
Sababu mimi sitaki kutoa figo yangu. Kwetu nategemewa. Alafu nitoe figo.
Enough basi. Sasa kama nyinyi hamjui la kufanya, acheni mimi nitafanya.
Alafu mama Huruma naye anatoka wapi? Si na familia yake. Kwani bibi yake haumwi, yeye ndio aumwa sana.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Endeleeni kuongea upuzi wenu wenye mnaongea.
Na sisi tunangoja nini sasa?
Hata nashangaa.
Kila mmoja afuate shughuli zake.
Martin. Martin. Martin.
Mama.
Una shida gani mwanangu?
Mama, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Hauko sawa kabisa. Mimi ndo nimekuzaa na kuelewa vizuri.
Mama, ni kweli kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Ndio mama.
Aha.
Mama.
Naam.
Kuna yule rafiki yangu ambaye aitwa Mr. Victor.
Ndio.
Ambaye ndo bosi wetu kule kazini. Mama, Mr. Victor anaumwa sana. Na hivi tunavyoongea amelazwa hospitalini. Hali yake sio nzuri. Na madaktari wamefanya uchunguzi wao.
Ndio.
Wamegundua kuwa ana tatizo la figo.
Figo?
Ndio. Na wamesema dawa peke yake ya kumtibu ni muhisani ajitokeze ampe figo ili hali yake iweze kurudi kama ya kawaida.
Na watu wake, familia yake inasemaje kuhusu hili jambo?
Mama, familia yake imekataa kata kata kabisa. Na kwa bahati nzuri kuna muhisani amejitokeza ambaye amesema atamsaidia Mr. Victor kupata figo bila malipo.
Bila malipo kabisa. Hayo toka mji gani huyu?
Mama, muhisani mwenyewe ni wa humu mjini tu. Na muhisani mwenyewe mama ni mimi.
Wewe?
Martin, hii akili yako iko sawa sawa? Kwa nini reja mateso nyumbani? Eh? Akili yako iko sawa sawa kabisa.
Sawa.
Amebonya kazika akili. Eh?
Sawa.
Kundede mjinga wakwa. Wewe kwenda kufunya figo alafu kundede mjinga. Wewe kubona mawago kumononi kulani mpaka kubone. Kwenda mjinga mshenzi kabisa wewe.
People been talking about it. We won't just stand here in silence. Can't stop the fire from rising, rising. Whoa.
Baba Sasha. Baba Sasha.
Naam.
Vipi unajisikiaje mume wangu?
Kama unavyoona mke wangu.
Vipi toka ushughulikiwe na kufikia saa hii wajisikia vipi?
Kiasi, lakini si uchungu.
Pole, usijali. Mungu atakusaidia.
Vipi nyumbani mnaendeleaje?
Nyumbani tuendelea vizuri tu.
Mwanangu je,
Mwanao Sasha hajambo, amekusalimia.
unamtunza vizuri?
Namtunza vizuri Baba Sasha.
Naomba umtunze vizuri mtoto.
Namtunza vizuri, nimekusikia mume wangu.
Wewe mwenyewe pia uko salama?
Nashukuru naendelea vizuri. Sijui wewe hali yako.
Kama nilivyosema mke wangu, nahisi uchungu sana.
Pole, Mungu atakusaidia.
Vipi, nilikuagiza uje na wakili, umekuja naye?
Ndio, nimekuja naye.
Naomba umuite.
Nikuitie.
Naam.
Haya, sawa. Bwana.
Bwana Victor,
Naam.
nimefika.
Vipi, umetayarisha kila kitu nilichokuagiza?
Ndio, nimetayarisha.
Makaratasi yote yako sawa?
Yote yako sawa Bwana Victor.
Kama mnavyoona hali yangu si mzuri.
Naam.
Sasa mimi ningependa kuacha mali yangu katika uangalizi wa Martin.
Uko na uhakika na huo?
Ninamwamini sana atatunza mali yangu pamoja na familia yangu.
Kwa hivyo uko na hakika kwamba utamwachia Mr. Martin?
Nina hakika kabisa.
Sawa. Niko na zile documents hapa hivi. Naomba uweke sahihi.